Kwa majina yangu naitwa Kalunde Joseph Masanja, ni makamu mwenyekiti wa TAWFA kanda ya Ziwa Victoria. Tunajihusisha na wanawake wanaojishughulisha na mazao ya uvuvi kanda ya Ziwa. Mimi ni mjasiriamali wa mazao ya uvuvi na ni meneja wa kampuni ya Aquafish kutoka halmashauri ya wilaya Buchosa. Tuko hapa Nane Nane kama mjasiriamali wa mazao ya uvuvi na tunatoa elimu kwa vijana na wanawake, kwa sababu tukiangalia kauli mbiu yetu ya mwaka huu 2023, vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula na usalama wa chakula. Hivyo tuko hapa kama wajasiriamali wa mazao ya uvuvi, tunaelimisha wanawake na vijana mambo ya ufugaji wa samaki, tunaelimisha wanawake na vijana juu ya utengenezaji rahisi, njia rahisi ya utengenezaji wa chakula cha samaki, kwa sababu chakula cha samaki kimekuwa ni changamoto kubwa kwa wakulima wengi. Gharama ya ununuzi wa chakula ni kubwa na wengine wanashindwa kabisa kuendesha biashara hizo kwa sababu ya gharama ya chakula cha samaki. Hivyo kampuni yetu kutoka halmashauri ya Buchosa imeamua kujikita kuelimisha vijana na wanawake elimu ya utengenezaji rahisi wa chakula cha samaki kutumia mashine rahisi ya mkono. Na pia tuna product za mazao ya uvuvi, tuna dagaa wakavu, tuna dagaa wa kukaanga. Lakini pia kampuni yetu mwaka huu 2023 imefanikiwa kuzindua product mpya, product ya unga wa samaki fish meal, ambao unga huo una high concentration of protein, una calcium na unga huo una omega 3. Nina afisa lishe hapa anaweza akanisaidia kidogo kwa ajili ya ufafanuzi wa product hiyo mpya katika halmashauri yetu ya Buchosa. Asante sana.
Kwa majina ninaitwa Busumabu Nzumbi, ni mtaalamu wa chakula na lishe kutoka halmashauri ya Buchosa. Katika banda letu la halmashauri ya Buchosa tuna hii bidhaa inaitwa fish meal. Bidhaa hii ni unga wa samaki na ni unga halisi wa samaki, umetengenezwa kwa njia asili. Ukiutazama ndugu mtangazaji, utaona kwamba ni kama unga wa mwingine wa kawaida, lakini kimsingi haujatengenezwa na kitu chochote zaidi ya samaki na chumvi kidogo, sodium chloride, lakini kuna garlic ambayo imewekwa humu. Hakuna kemikali nyingine yoyote. Sasa unga huu ni maalum kwa makundi maalum ya watu wenye mahitaji maalum ya chakula aina ya protini. Kama tunavyofahamu kwamba samaki ni chanzo kizuri cha protini kwa wingi, lakini kwa kubadilishwa mfumo na kuwa katika mfumo wa unga, utaona kwamba ni chakula ambacho kinastahili, kinafaa zaidi kwa watoto wadogo. Watoto wadogo walio na umri kati ya miezi 6 mpaka miaka 2 au 3, kwa sababu watoto walio chini ya miezi 6 tunashauri kuwanyonyesha maziwa ya mama pekee. Lakini mtoto anapofikia umri wa miezi 6 anatakiwa aanze kula vyakula vyenye hali ya majimaji. Sasa ukiangalia mtoto mdogo anapokuwa anahitaji protini kwa wingi ili aweze kukua vizuri. Sasa unga huu ulivyotengenezwa unasaidia kumpatia mtoto anayekuwa mwenye umri kuanzia miezi 6 kupata protini kwa urahisi. Aidha kupitia uji, unaweza ukaichanganya kwenye uji, unaweza ukatengeneza yenyewe kama kimiminika ambacho mtoto anaweza akatumia, ama ukaweza kuichanganya kwa chakula kingine ambacho kinaweza kafaa kwenda pamoja na akakitumia. Sasa kama alivyoeleza manager, vitu vilivyomo, virutubisho vilivyomo kwa wingi ni protini, lakini kuna mafuta aina ya omega 3 na kuna calcium kwa wingi, kwa sababu unavyoona hapa imesokwa pamoja na ile mifupa yake ambayo yanatoa calcium kwa wingi. Sasa moja ya kazi ya protini ni kusaidia ukuaji wa mtoto kwa haraka, kuzalishwa kwa seli, kujenga mwili kama ni mtu mzima, lakini kama ni mtoto ni ukuaji. Lakini yale mafuta yaliyomo humu aina ya omega 3, mafuta mazuri kwa afya ya mwanadamu ikiwemo mtoto. Kwanza kama ni mtoto, inasaidia kutengeneza ule Ubongo, uwezo wa ukuaji wa ubongo na ufanyaji kazi wa ubongo. Kwa hiyo tunaona kwamba mtoto ambaye atatumia mafuta yanayotoka kwenye samaki atakuwa na uwezo mzuri hata wa kujifunza shuleni na kung'amua mambo. Lakini atapata calcium kwa wingi ambayo inasaidia kutengeneza mifupa yake iwe imara, kwa sababu tunajua kwamba calcium inasaidia katika utengenezaji wa mifupa katika mwili wa mwanadamu. Kwa mama mjamzito hii inafaa sana, kwa sababu mama mtoto anapokuwa anatengenezwa tumboni ana viungo vyote, mifumo yote ya mwili inategemea matirio ambayo mama anakula. Kwa kama ni protini inasaidia kwenda kujenga mwili wa mtoto anayetengenezwa tumboni, kujenga mfumo mzuri wa ubongo, lakini macho, mtoto aliyezaliwa au aliyeko tumboni, omega 3 fatty acid inasaidia pia kwenye kuimarisha muono, macho yawe na muono mzuri. Kwa watu wenye mahitaji maalum, kuna watu ambao unakuta hawezi kutumia nyama nyeupe, nyama nyekundu. Hii ni nzuri kwa sababu ni samaki, ni nyama nyeupe. Mtu ambaye hawezi kutumia nyama nyekundu, unga huu unaweza kumfaa zaidi. Lakini kuna wale watu ambao hawawezi kutumia vyakula vya aina ya mbegu mbegu, wanaweza kutumia unga huu kama chanzo cha protini. Kuna hata wengine watu ambao hawawezi kula vyakula vinavyotokana na nyama, yaani ni watu ambao tunaita vegetarian. Wao maisha yao ni kula vyakula vya mimea. Wanaweza kuchanganya unga huu kwenye vyakula vyao na wakasaidia kupata virutubisho ambavyo wanavikosa kwenye mimea.